Siku moja kuteswa juu ya kitu usichojua, juu ya kosa la mwingine, alafu wewe unaanza kuishi ugandamizi. Usikubali kamwe. Sikia, kuna watu ambao wameteswa leo, kuna watu ambao wamegandamizwa leo kanisa, sababu ya bubaya mtu mwingine ndio alifanya, lakini yeye anaanza kuteswa. Sikia, katika mji unaweza ona sababu ya bulozi bwa mtu moya bunacha bunafunga mugini mzima inaishi katika laana, mugini mzima inaisha katika kukosa amani, sababu ya mtu mmoja alifanya bubaya. Sikia, leo tuko tunasema juu ya mtoto mmoja ambaye alikuwa hajaeneza hata miezi 6. Jina lake anaitwa Ismaila, mtoto wa Hagar ambaye baba yake ni Abrahamu. Biblia inasema mama ndio alifanya kibaya, lakini mtoto sababu alikuwa angali mdogo, baba anamfukuza Hagari, anabeba na mtoto anamtia Hagari kulibeka. Mtoto anaenda anaanza kusibiri magumu na mateso ya kitu kenye yeye hajue. Anajua tu ya kwamba mimi nina haki ya kunyonya, lakini maji walibapa inaisha, mkate unaisha. Biblia inasema akaanza kusufiri, akaanza kuteswa. Biblia inasema ya kwamba kwenye walienda maji yakamalizika. Mtoto akasema trop c'est trop, hapa sasa sauve qui peut. Sikia kanisa, anayesikia mwaka hii ni mwaka wa sauve qui peut. Kila mmoja atalilia Mungu wake, sababu hatutakubali kuteswa juu ya kitu tusichokijua. Mtoto anaanza kuishi ugandamizi katika jamaa. Mtu alikata dawa kusudi afanye kuwe na domine batu. Sasa inaacha mkini mzima inaishi mulaana. Sikia, chacun a son histoire, à chacun son histoire. Hadisi yako haina hadisi ya baba yako. Kama baba yako alikuwa mu maisha ya ugandamizi, eke wewe hakuna mubaya ulifanya. Usikubali kuishi maisha ya kufanana. Mtoto anataka kuanza kuishi maisha ya mateso sababu mama yake alifanyaka kibaya. Mtoto akasema no, sitakubali. Akasema hapa mimi lazima nililie Bwana. Sikia, anayenisikia kanisa na anayesikia kwa mbali, ujue ya kwamba mwaka hii ni ya kulilia Mungu. Usikubali kuishi ugandamizi na wewe hukufanya kosa. Mwenye kosa atahukumiwa kwa kosa yake. Wewe kama ulizalika, baba yako kama alikuwa mlozi, wewe uko mlozi. Baba yako kama alikuwa maskini, wewe upashe kukubali kuwa maskini. Asha.